Alisema mtaalamu mmoja anaitwa Plato, ambaye Plato kwa asili amesoma Afrika. Unajua watu wengi hawajui, wanafikiri kwamba Plato, si Socrates, Aristotle, Epicurus walizaliwa na akili zao. Wote hawa walisoma Afrika, walisoma hapa hapa Afrika, Misri ya kale huko Kemet. Lakini hoja yangu ya msingi ni kwamba alisema Plato kwamba knowledge is the source of power. Kwa maana kwamba wale wote ambao wamekuwa wakinifuatilia ama wamekuwa wakitufuatilia ndani ya IBM channel, ndani ya MBM channel, ndani ya Baba wa Kivita, historia ya dunia, ndani ya World History, ndani ya Ijue Afrika, ndani ya ukombozi wa mtu mweusi, fikra za mtu mweusi, ni kwamba tumefanikiwa kuja ama kuchapisha kitabu mahususi, kitabu maalumu, kitabu cha uzalendo, kitabu ambacho kinazungumzia historia ya mtu mweusi ambayo haifundishwi kokote, ambayo haifundishwi shuleni, haifundishwi vyuoni, haifundishwi kokote. Ndani ya kitabu hicho tumezungumzia historia, the real history of a black man, the real history of the black man, kwa sababu alisema Bantu Bikwa kwamba teach the black children concerning the black history. Sasa tumekuja na kitabu kinaitwa kwamba Afrika baba wa ustaarabu ulimwenguni. Tumezungumzia mambo ya Kiafrika, historia ya nyuma ya Kiafrika ambayo hujawahi pengine kuisikia mahala popote pale. Kitabu hiki kipo tayari, bei yake ni shilingi 25,000 tu. Jitafuta, utafute nakala hii, kipo tayari. Kwa wafuasi wetu wote mnakaribishwa kupata nakala ya kitabu cha Afrika baba wa ustaarabu ulimwenguni. Anasema Plato ya kwamba knowledge is the source of power. Asiyefahamu historia yake ni rahisi sana kurubuniwa, ni rahisi sana kudanganywa, ni rahisi sana kutumikishwa vile vile. Lakini hoja yangu nyingine kubwa ni kwamba katika kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine, mapambano bado yanaendelea. Mtanange bado unaendelea na kichapo bado kinaendelea. Zelensky amegoma kukubali, na nisema juzi ya kwamba katika hatua ambayo vita vimefika, hatua ambayo Urusi na Ukraine na Marekani na Umoja wa Ulaya wamefika tangu Januari 24 mwaka 2022. Urusi alianzisha operation maalum ya kuwasaka manyang'au ambao wamehusika kwa kipindi kirefu na mauaji ya Warusi walio wengi, kuwasaka manyang'au ambao wamevunja mikataba, kuwasaka manyang'au ambao wanatumika vibaya na Marekani, kuwasaka wahuni ambao wanahatarisha maisha ya Urusi. Sasa alisema kwamba bado kichapo kinaendelea mpaka sasa hivi na vikwazo vimewekwa vingi sana. Pengine walikuwa wanafikiri kwamba njia pekee ya kumsimamisha, njia pekee ya kumstopisha, njia pekee ya kumharibu Vladimir Putin ilikuwa ni kutumia vikwazo. Kikwazo kikubwa cha kwanza kabisa ilikuwa ni kumuondoa Putin katika mfumo wa pesa, mfumo wa pesa wa SWIFT. SWIFT ni mfumo wa pesa ambao ulianzishwa na Wayahudi mwaka 1979 huko nchini Ubelgiji. SWIFT wakamuondoa, lakini imekuja kuonekana kwamba kumbe vikwazo vyote ambavyo walimwekea Urusi, vikwazo vyote havijasaidia sana katika kumdhoofisha ama katika kumwadabisha ama katika kumpunguza nguvu Urusi, havijasaidia. Wasema kwamba mbio za sakafuni huishia ukingoni. Katika kipindi ambacho tumefika sasa hivi ni kwamba ni kipindi cha mti kupukutisha majani yake, ni kipindi cha mti kupukutisha majani yake. Sasa bado kipigo kinaendelea. Bado huko Kherson wamesha mpaka ifikapo tarehe 27 mwezi huu wa 9 tayari majimbo yote kuanzia kwamba Kharkiv, kuanzia Donetsk, kuanzia Luhansk People's Republic kwenda Zaporizhia na maeneo mengine yote, upigaji kura utakuwa umekamilika ndani ya viunga vya Ukraine. Majimbo manne ambayo ni sawa na ukubwa wa kilomita 113,000. Majimbo hayo yameamua kupiga kura kuweka historia ya kizazi na kizazi, kujiunga upande wa Urusi, kujiunga na nchi ya mababu zao, kujiunga na asili yao, kujiunga na Urusi. Tarehe 27 uhesabuji wote. Lakini mbali na hivyo, Zelensky naye apoi wala aboi. Zelensky ameendelea kujitutumua, ameendelea kuonyesha uwezo, ameendelea kuonyesha utabe utata. Zelensky ametuma makombora ya Hamas katika jimbo la Kherson. Ameendelea kushambulia ili kuvuruga utaratibu, mambo yasiende kama vile yalivyopangwa. Lakini hata hivyo, Urusi ameendelea kulinda vibaya mno, na upigaji kura umeendelea maeneo yote yote, majimbo manne yote wanapiga kura kujiunga na majimbo ya kuwa sehemu ya Urusi. Hatua hiyo imepingwa vikali na Umoja wa Kimataifa. Hatua hiyo ya wapiga kura kujiunga na upande wa Urusi imepingwa vikali na Marekani. Hatua hiyo imepingwa vikali na Umoja wa Ulaya. Hawajapenda, hawajafurahishwa. Lakini watake wasitake, hakuna namna. Wamanyang'au wacha wamalizane. Wacha wamalizane. Urusi anasema yeye yupo kwa ajili ya kupigania kile ambacho ni cha kwake. Ameenda kuwakomboa Warusi ndugu zake, ameenda kuwakomboa kuchukua majimbo ambayo yamekuwa akitaka kujiunga na Urusi kwa miaka mingi. Yaani ni vita ambavyo ni vita dhidi ya maisha ya binadamu, ni vita dhidi ya propaganda, ni vita dhidi ya mipaka, ni vita dhidi ya siasa chafu, ni vita dhidi ya utu na haki za binadamu. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba tarehe 27 ifikao tarehe 27 majimbo yote manne yatakuwa yamekamilisha upigaji kura kwa 100%. Kwa 100%. Tarehe 29 Congress ama bunge la Urusi la Duma litakaa kuidhinisha ama kuhakiki kuidhinisha kujiunga na kuyapokea majimbo yote manne ambayo yameamua kujiunga na upande wa Urusi. Tarehe 30 siku ya Ijumaa mwezi wa 9 mwaka 2022 Vladimir Putin atahutubia ulimwengu baada ya majimbo yote manne kujiunga rasmi kwa upande wa Urusi na kuunda Russian Federation ama Russian Empire. Najua wazungu hawapendi. Wazungu hawapendi hata kidogo. Wazungu wanajaribu kuweweseka, wanajaribu kufikiria watamfanya nini Putin, wajaribu kuwaza ni kitu gani hasa watamfanya Putin. Wazungu wamechanganyikiwa, hawataki kuona Urusi anachukua maeneo, hawataki kuona. Hali imekuwa tofauti mno. Lakini huyu ndo mtata Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB ambaye aliwahi kuhudumu Ujerumani Mashariki kama jasusi ama shushushu kwa nyakati hizo, ambaye alianza kazi hiyo akiwa mdogo sana, bado kinda, mwaka 1975. Amehudumu mpaka pale Urusi iliposambaratika. Mpaka sasa hivi tunamzungumzia Hitler, tunamzungumzia Hitler wa kisasa, tunamzungumzia Vladimir Putin, kiongozi ambaye ameiheshimisha Urusi, kiongozi ambaye amerudisha heshima ya Urusi. Japo upinzani mkubwa, japo anashambuliwa huku na kule, lakini ameendelea kuwa na msimamo ambao sio wa kawaida. Wasema Urusi, Vladimir Putin ni mtu ambaye anaandika kitabu chake ambacho kitabu hicho kurasa zake anazifahamu mwenyewe. Kwa hiyo ni wazi kwamba the winter is coming. Hakuna gesi Ulaya, waba chakula Ulaya, waba mafuta Ulaya, waba mbolea Ulaya, mfumuko wa bei Ulaya, na mambo yamekuwa magumu kuliko vile watu wanavyofikiria. Hali ni mbaya mno. Lakini vita ni vita. Sema moja kwamba usije ukathubutu kuomba vita wakati kuna amani, ni hatari sana. Usije ukathubutu kuomba amani wakati kuna vita, ni hatari sana. Lakini pia ugomvi wako wewe na majirani zako, chonde chonde, usije ukahamishia wapita njia, ni hatari sana. Lakini vile vile kumbuka, vita ni uchumi, sio maneno.
Vita ni vitendo, sio maneno. Lakini vile vile kumbuka ya kwamba vita si lele mama. Vita vya Urusi ni moja ya vita vigumu mno, ni moja ya vita vyenye mauaji mengi mno, ni moja ya vita vya kikatili mno, ni moja ya vita vya gharama mno, ni moja ya vita ambavyo vimekuwa vikichagizwa ama kuchochewa na mataifa makubwa, kwa maana kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya. Ni vita ambavyo hatujawahi kuvishuhudia tangu mwaka 1945. Hatujawahi kushuhudia. Ni vita vya kipekee, ni vita vya aina yake ambavyo ulimwengu unashuhudia kwa sasa. Vita hivi vimesababisha uchumi kuyumba, uhaba wa mafuta, uhaba wa chakula, uhaba wa gesi, uhaba wa mbolea. Dunia imegawanyika katika vipande vipande. Kuna ambao wanamuunga mkono Vladimir Putin, kuna ambao wanamuunga mkono Ukraine na Zelensky. Kuna ambao hawaungi mkono upande wowote, wao ni wapenzi watazamaji, wao wapo katikati. Kwa hiyo kifupi ni yangu ni hayo tu kwa leo. Bado vita vinaendelea na Putin yuko vizuri, anaupiga mwingi. Zelensky maskini jeuri amekaza mpaka mwisho, hataki kukubali mpaka kieleweke. Katika historia, ulimwengu ni sehemu ya vita. Ulimwengu ni sehemu ya vita. As long as binadamu anaishi, yupo vizuri, anapumua, anashiba, tegemea vita. Katika historia, vita ni sehemu ya dunia. Vita ni sehemu ya maisha ya binadamu katika historia. Lakini kumbuka, mataifa makubwa yanapojihusisha na utengenezaji wa silaha kubwa kubwa angamizi duniani ni kwa ajili ya binadamu, sio kwa ajili ya wanyama. Asanteni sana, asanteni sana wanazengo. Nakumbusha kwamba usisahau kupata nakala yako, kitabu chako ambacho tayari kipo sokoni, kitabu ambacho kinazungumzia historia ya mtu mweusi, asili ya mtu mweusi, alikotoka. Kinazungumzia mambo ambayo hayafundishwi mahala popote pale, iwe ni vyuoni, iwe ni mashuleni. Historia ambayo imefichwa, ambayo mtu mweusi amekuwa akifichwa kwa muda mrefu ili aendelee kuwa mjinga, ili wazungu wamtawale. Kitabu hicho kipo tayari, kipo sokoni. Karibu tuunge mkono kwa bei ya shilingi 25,000 tu. Ujipate nakala yako, upate maarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Asanteni sana wanazengo, asanteni sana.